Wala hawana kitu chochote, mizigo yao iliungua. Uongo kweli? Mpaka leo hii tunapoongea wengine hawajawahi hata inuka. Juzi nimekwenda soko la Mchikichini, kuna mama mmoja anadaiwa milioni karibu 20 kwenye benki, hajawahi kupeleka marejesho. Ameona anadaiwa, ameenda kukodi kijana, wakanunua petroli ili walichome soko la Mchikichini, alafu aende benki awaambie soko limeungua, naomba marejesho yangu yasitishwe. Leo hii kama kuna utaratibu hata wa miundombinu hii, si mtaunguliwa na vitu vyenu hapa? Hivi moto ukishika hapa, haya magari yanapona haya? Mbona tutumii common sense? Leo mimi nikipiga loki hapa, wewe dalali utaingiza hela? Dalali hapa, dalali ataingiza hela? Mimi nyinyi madalali, tena mtu mwingine ambaye yani amnisumbui akili. Mimi nimeleta mboga hapa kutoka Njombe, nimekuja siku moja na cabbage hapa. Madalali nyinyi hapa nimeleta mwenyewe, mimi ni dereva wa Fuso, nimeleta soko hili sio mara moja. Wanaonijua wananifahamu vizuri sana. Tangu naleta hapa hii hali iko vile vile. Uongo kweli? Sasa Mheshimiwa Rais anaboresha masoko, anaboresha miundombinu ya barabara, anaboresha nini? Wachache wanainuka wanasema hakuna kitu. Sikilizeni ndugu zangu, hili soko, hili eneo lote hili ni la Urafiki, kiwanda cha Urafiki. Urafiki ni kiwanda cha serikali. Mmenielewa? Sasa kwa sababu ni Urafiki, kilichokubaliana ni kwamba halmashauri anakusanya, alafu anampa gawio kidogo mwenye ardhi, alafu eneo pesa nyingine anatumia kuboresha miundombinu ili ninyi mnaofanya biashara hapa mfanye biashara katika mazingira mazuri. Kama hao waliokuwa wanakusanya wangeleta maendeleo, mimi ningekuja hapa kutafuta nini? Lakini wameleta maendeleo mfu na maendeleo yao matumboni. Na mimi nawashukuru sana nyinyi wananchi. Nataka niwaambieni, msije mkaichafua Dar es Salaam. Mkipachafua Dar es Salaam, hakuna sehemu mtakwenda kufanya biashara. Hili nawaambia. Mpalee vizuri na muione hii amani kama mtaji mkuu wa kufanya kila kitu hapa Dar es Salaam. Sasa hawa wachache hawa ambao wanataka kuwaharibia hawa, RPC shahidi. Nilimwambia RPC na kwenda kufunga kwa mwezi mmoja soko. Nilipofika hapa RPC akaniambia, mbona watu wanaonekana wengi ni wema kabisa? Nikasema nimekusikiliza RPC, sifungi mwezi mmoja, bali wakinizingua nitawapeleka kunako stahili hao wachache. Na ndio maana nimetangaza kuanzia leo na RPC, hebu weka kikosi chako hapa, kiwe tunapiga ruti kidogo, ruti namna hii. Haiwezekani gari ile iondoke bila watu ile. Nikisema nimevunja, nimevunja kweli, kwa maslahi mapana ya wanasoko hili la ndizi la Mabibo. Na kuanzia kesho, mkurugenzi, wewe ndio unayeingia hapa. Na katika hili naomba nikushukuru sana kwa dhati mstahiki meya. Huyu mstahiki kesho mnamhoji. Mstahiki gani? Hajafanya maendeleo. Sasa anafanyia nini maendeleo wakati pesa inakwenda kwa watu wachache? Mpeni uwezo huyu akusanye hiyo fedha, na kwa kumstahi na kwa kumheshimu Mheshimiwa Rais akasema anzeni na milioni hizi 600, pelekeni soko la ndizi la Mabibo likaanze kutengenezwa vizuri ili kuokoa maisha ya Watanzania wale. Lakini hizo milioni 600 haziji peke yake. Chuma hiki kinakwenda kinashawishi kwamba pamoja na hayo yote, hebu jamani mnifikirie hizo pesa ziende tukaanza kukarabati. Na hiyo ndio imani kwa wanabiashara hawa.
Mkirekebisha hapa, mkirekebisha hata kesho mkiwaambia lipeni 500, 600, 800, watakubalia kwa sababu wanaona kuna mabadiliko. Lakini hivi hivi hata mimi ningegoma kulipa ushuru. Unalipa nini hapa? Mnakanyaga tope. Soko liko katikati hapa, soko la kisasa linafahamika Tanzania nzima. Tunakaa tunatafikiri sisi tuko wapi? Narudia, mkome nyinyi huwa sitikisiki. Kwanza kichwa kimeniuma usiku mzima. Ni nani huyo? Yaani mikono inawasha na yeye anachukua kifaa fulani narudisha kilipokuwa nafanya, yani inawasha. Nani huyo? Ni nani huyo mtu huyo? Nani huyo? Yaani mpaka nafika hapa nikana bado yupo hapa au yuko wapi? Yaani sielewi. Kwa hiyo naombeni mtoe ushirikiano kwa mkurugenzi, kwa sababu nia na dhamira ni njema. Mmenielewa jamani? Nia na dhamira ni njema. Mjue kabisa kwamba hela yako wewe ndio ilikuwa inafanya kazi ya kusomesha hao wachache, ya kujenga nyumba za hao wachache, ya kufanya nini hao wachache. Sasa ingia kwenye ramani ya serikali, lipa ushuru wako kupitia mifumo iliyowekwa na mkurugenzi. Kwa sababu sikilizeni, tukiona watu bado na nyinyi mnawasikiza hao wachache, tunamwambia urafiki na si serikali. Hapo tunataka tupatumie sasa kutengeneza hoteli ya kisasa. Tumegundua watu hawana pa kulala, eneo watakaotumia ni hili, au la, hiki kitakuwa ni kituo maalum cha kijeshi kitakachotumika kwa ajili ya shabaha, au la, tumeamua tuchimbe mabwawa ili kuruhusu chuo cha NIT kujifunzia kuogelea. Je, mnataka tufike huko? Nauliza, mnataka tufike huko? Kwa hiyo mimi ninachowaomba nyinyi ndugu zangu wana soko la ndizi, kwanza mpeni ushirikiano wa kutosha mheshimiwa diwani wenu. Lakini mbili, kama kuna jambo lolote mnadhani hamjalielewa, mimi mkuu wa mkoa nafikika muda wote. Njoni mniulize tu. Hata mkuu wa wilaya huyu wala sio mtu mbaya huyu. Hawa ma RPC wetu sio watu wabaya hawa. Lakini wewe ukijichanganya kwenye 18 ndio utaona sura za hawa. Sijui mnanielewa hapo jamani? Kwa hiyo mkurugenzi ataanza kazi yake, na wale ambao mlikuwa mnamzuia huyu, nendeni mkaungame haraka sana. Na kama mlifaidika, sikilizeni niwaambie, njia za mwizi huwa ni 40. Mimi nimesema soko hilo acheni kwa huyu bwana afanye kazi. Ninyi mnakomaa ili nirudishe nyuma ni wadai angalau hata kwa miaka mitatu hela. Na msifikiri nitashindwa. Na ndio maana nimesema TAKUKURU, RPC watashughulika na nyinyi, na kama mna kesi ya kujibu mtakwenda kule kunakostahili, kwa sababu tu mmeniudhi sana. Nani bado hajanielewa? Nani amemuelewa Rais Samia? Nani anasema tuko tayari kuunga mkono mabadiliko haya? Nani anasema wakome kabisa hao waliokuwa wanatusumbua? Hivi wewe nikuulize swali. Wewe umeshika kirungu unamtishia mkurugenzi. Mkurugenzi ana mapolisi wameshika bunduki. Unapotishana kirungu, polisi anageukia tu pembeni, anakuangalia tu. Anakuhesabia moja. Hapa anakukadiria tu. Uongo kweli jamani? Msichokonoe vitu ambavyo hamjawahi kuviona. Ndio maana Mungu ameumba vinavyoonekana visivyo, vinavyoonekana mjavimaliza na visivyoonekana mjavimaliza.
Visivyoonekana ni vingi kuliko mnavyoviona. Mkijua hiyo, hamtaleta tena huo upuuzi ambao wachache wataka kuleta. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, nakushukuru mno wewe na management yako, kwa sababu kwa umri wako ungeweza kuwa umeshafanya sarakasi za kutosha hapa. Watu wengi walikuwa wameshakamatika hapa, wacha kabisa. Lakini umekuwa mstaarabu, umekuwa mpole, umekuwa msikivu, umekuwa shupavu, umekuwa mwalimu, umekuwa mshauri. Maua ya nini? Simpe, mpe hela, simfanye biashara. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kuwapeni huo utaratibu mpya ambao haukuondoi kwenye eneo la Mabibo, haukupandishi kodi, haukuhamishi kwenye kizimba chako, haukukatazi kufanya biashara, lakini tunataka tupate chochote kitakachotusaidia kukarabati hapa. Kwa sababu sikilizeni kwanza, hata mtu akisema anakwenda mahakamani, cha kwanza utakachoulizwa, leta hati ya umiliki wa eneo hilo. Unayo una. Cha pili, kesi kibadilika, tunakuambia sasa tunaomba marejesho yetu ya miaka 4. Hauna, tunasema una kesi ya uhujumu uchumi. Hauna, jela miaka kadhaa, wanakufunga mahakama na kila kitu. Kwa hiyo nimesema mambo haya mkitaka tumalizane nayo, hebu tuyaache tumalizane nayo kama hivi tulivyoyaanza. Mkitaka kuanza kugeuza ukurasa mwingine, basi mtaziona sura zilivyo. Anayetaka kwenda kupiga simu kwa Mheshimiwa Rais amwambie, lakini moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hataki kuona masoko yako hivi yalivyo. Na soko la Mabibo hili lipo pia kwenye ramani ya ukarabati mkubwa zaidi. Lakini sisi tumesema hatuwezi kusubiri ule mkubwa zaidi, tuanze nao sasa, ili mkubwa zaidi ukija uunganishe pale tulipofikia. Na hata ule mkubwa zaidi ukija, tumewaambia hatuna maeneo kuwapeleka wafanyabiashara, tutakuwa tunafanya nusu nusu, tunapiga pap, wengine mnakuwa upande huu, tena tunahamia huku, ukarabati unakuwa huku, baadaye soko limekwisha. Sijui mnanielewa mpaka hapo jamani? Jamani, mnanielewa? Wenzetu wa Magomeni lile soko limeshatengenezwa, uongo kweli? Wenzetu sijui wa wapi, soko limetengenezwa, uongo kweli? Kama sio sasa ni lini? Na kama sio sisi ni nani? Maanake lazima na sisi soko letu tufanyaje? Likarabatiwe. Lakini wewe pesa unayoitoa unatoa kwa ajili ya nini? Tunatoa ushuru ili kurahisisha miundombinu. Leo hii nikisema hebu twende tukakague ile mitaro pale, ile mitaro ya maji, twendeni wote tukaone. Twendeni mimi na ninyi tukaone. Halafu tujiulize hela tunayokusanya inasaidia kufanya nini? Leo hii ndugu zangu wafanya biashara, kikiibuka kipindupindu hapa tena bila kuwauliza, soko hili linafungwa. Kikiibuka tu kipindupindu hapa, soko hili linafanyaje? Kwa nini? Kwa sababu kuna mgonjwa wa mlipuko ambao utaambukiza watu wengi. Nani atakuwa amekula hasara? Mitaro ile akatusafishie nani? Gari la takataka linakuja, nasikia mtu anazuia. Je, takataka tunazitaka za nini? Wewe ni mshirikina? Wewe ni mganga wa kienyeji? Takataka unataka za nini? Gari linakuja kuzoa, wewe unazuia takataka. Sijui ni akili za wapi, ni bangi au ni kitu gani? Tumesema Dar es Salaam lazima tuisafishe na iwe safi. Na huo ndio mkakati wetu. Tena mimi nilitarajia kwa muda wote ambao soko hili limefanya kazi, wangeweza kuwa hata na gari moja ambalo linamilikiwa na soko. Lakini gari lipo halipo? Kuna matoroli tu, si ndio?
Sasa narudia tena, RPC, ma-OCD wetu, kaeni tu. Watu wa TAKUKURU, fanyeni kazi yenu hapa masaa 24. Na mimi nikitoka hapa nyie endeleeni na kazi zenu kwa namna mnavyoiona nyie. Yoyote atakayeachama. Kwa hiyo nimekuja hapa kuja kuwapeni huo utaratibu mpya ambao haukuondoi kwenye eneo la Mabibo, haukupandishi kodi, haukuhamishi kwenye kizimba chako, haukukatazi kufanya biashara, lakini tunataka tupate chochote kitakachotusaidia kukarabati hapa. Kwa sababu sikilizeni kwanza, hata mtu akisema anakwenda mahakamani, cha kwanza utakachoulizwa, leta hati ya umiliki wa eneo hilo. Unayo una? Cha pili, kesi kibadilika, tunakuambia sasa tunaomba marejesho yetu ya miaka 4. Hauna, tunasema una kesi ya uhujumu uchumi. Hauna, jela miaka kadhaa, wanakufunga mahakama na kila kitu. Kwa hiyo nimesema mambo haya mkitaka tumalizane nayo, hebu tuyaache tumalizane nayo kama hivi tulivyoyaanza. Mkitaka kuanza kugeuza ukurasa mwingine, basi mtaziona sura zilivyo. Anayetaka kwenda kupiga simu kwa Mheshimiwa Rais amwambie, lakini moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hataki kuona masoko yako hivi yalivyo. Na soko la Mabibo hili lipo pia kwenye ramani ya ukarabati mkubwa zaidi. Lakini sisi tumesema hatuwezi kusubiri ule mkubwa zaidi, tuanze nao sasa, ili mkubwa zaidi ukija uunganishe pale tulipofikia. Na hata ule mkubwa zaidi ukija, tumewaambia hatuna maeneo kuwapeleka wafanyabiashara, tutakuwa tunafanya nusu nusu, tunapiga pap, wengine mnakuwa upande huu, tena tunahamia huku, ukarabati unakuwa huku, baadaye soko limekwisha. Sijui mnanielewa mpaka hapo jamani? Jamani, mnanielewa? Wenzetu wa Magomeni lile soko limeshatengenezwa, uongo kweli? Wenzetu sijui wa wapi soko limetengenezwa, uongo kweli? Kama sio sasa ni lini? Na kama sio sisi ni nani? Maanake lazima na sisi soko letu tufanyaje? Likarabatiwe. Lakini wewe pesa unayoitoa unatoa kwa ajili ya nini? Tunatoa ushuru ili kurahisisha miundombinu. Leo hii nikisema hebu twende tukakague ile mitaro pale, ile mitaro ya maji, twendeni wote tukaone. Twendeni mimi na ninyi tukaone. Halafu tujiulize hela tunayokusanya inasaidia kufanya nini? Leo hii ndugu zangu wafanya biashara, kikiibuka kipindupindu hapa tena bila kuwauliza, soko hili linafungwa. Kikiibuka tu kipindupindu hapa, soko hili linafanyaje? Kwa nini? Kwa sababu kuna mgonjwa wa mlipuko ambao utaambukiza watu wengi. Nani atakuwa amekula hasara? Mitaro ile akatusafishie nani? Gari la takataka linakuja, nasikia mtu anazuia. Je, takataka tunazitaka za nini? Wewe ni mshirikina? Wewe ni mganga wa kienyeji? Takataka unataka za nini? Gari linakuja kuzoa, wewe unazuia takataka. Sijui ni akili za wapi, ni bangi au ni kitu gani? Tumesema Dar es Salaam lazima tuisafishe na iwe safi. Na huo ndio mkakati wetu. Tena mimi nilitarajia kwa muda wote ambao soko hili limefanya kazi, wangeweza kuwa hata na gari moja ambalo linamilikiwa na soko. Lakini gari lipo halipo? Kuna matoroli tu, si ndio? Sasa narudia tena, RPC, ma-OCD wetu, kaeni tu. Watu wa TAKUKURU, fanyeni kazi yenu hapa masaa 24. Na mimi nikitoka hapa nyie endeleeni na kazi zenu kwa namna mnavyoiona nyie. Yoyote atakayeachama panana. Jamani, sikilizeni kwanza. Hebu naomba nihitimishe kwa maneno haya. Leo matusi mnayoona natukanwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwa sababu sisi viongozi wake, baadhi yetu tulioteuliwa na kuajiriwa, Tukiwa wezi wa kuiba mali ya umma, matusi yanakwenda kwa rais wetu. Leo hii sikilizeni nyie, milioni 500 milioni ngapi zinazokusanywa hapa? Kama kuna wenzetu kama mimi wanaopata huo mgao, wanamchafua rais wetu. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Lakini pia jiulizeni, kama mimi mkuu wa mkoa nikiwa corrupt, siwajali watu wa chini, wewe ndugu yangu wa hapa sokoni, ukienda hospitalini hautapata matibabu, ukienda wapi hautapata matibabu, kwa sababu kiongozi mkuu amekuwa corrupt, amekuwa mla rushwa, hasikilizi watu wa chini. Haya tunayoongea ndugu zangu ni kwa sababu hamjayaona. Ombeni Mungu rais wetu aendelee kuwa na viongozi wenye hofu ya Mungu na ambao watawajali zaidi watu hawa wa chini. Mkiruhusu viongozi wa juu wawe wezi, waungane na wezi wengine hapa katikati, watakuwa na baka hata watoto wenu, na hakuna chombo kitachukua sheria. Atakuwa anakuja na bastola na kutishia, unanijua mimi ni nani, na atakuua. Hakuna chombo kitachukua sheria zake mkononi. Kwa nini? Kwa sababu viongozi sisi tumekuwa wala rushwa na hatujali haki za watu wa chini. Rais wetu hataki hayo. Rais Samia anatukanwa matusi mengine kwa sababu ya upumbavu, wizi, ula rushwa ambao tunao sisi viongozi wachache alioteua. Je, tuendelee kuruhusu yeye kutukanwa? Tushirikiane tufanye haya, rais abaki salama kuiongoza nchi ya Tanzania. Baada ya kusema haya, nimeufunga mkutano na asanteni sana.
Hiyo namba ya sabani tunaitaka.